Fedha hizo zimetolewa kwa halmashauri zote tisa za mkoa wa Morogoro kulingana na mgawanyo wa mahitaji husika. Ninatoa rai kwa wote waliopewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa madarasa kuhakikisha hadi shilingi ya mwisho inatumika ipasavyo. Hatua kali zitachukuliwa kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejipanga kuzifanyia ubadhirifu fedha hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya Watanzania maskini wenye kiu ya kupata huduma bora ya elimu. Aidha, na wananchi katika maeneo yao wanapaswa kuhakikisha kwamba vifaa vinavyonunuliwa kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa vinalindwa, kwani serikali imewapunguzia mzigo mkubwa wa kuchangia ujenzi wa vyumba hivyo vya madarasa. Lakini pia wanapoona utekelezaji unakuwa kinyume, wanaweza kutoa taarifa TAKUKURU ili tuchukue hatua za haraka sana. Kama mnavyojua, TAKUKURU sio wengi kiasi hicho na tujatapaka kila sehemu. Kwa hiyo ni wananchi hawa ambao wanapoona miradi inaenda kinyume wanapaswa kutoa taarifa, na wanaweza kutoa taarifa kwetu moja kwa moja au hata wakatoa taarifa kwenu nyinyi waandishi wa habari ambao mtatufikishia na sisi tunaanza kutekeleza majukumu yetu. Pili, TAKUKURU imeanza kufuatilia fedha zinazotolewa na serikali kwa halmashauri zote za mkoa wa Morogoro zinazohusiana na ugonjwa wa Uviko 19 ili ziweze kutumika kama zilivyokusudiwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa Uviko. Taratibu zimewekwa kwa ajili ya kutumia hizi fedha. Kuna namna ya kutumia ununuzi wa mafuta kwa ajili ya kusambaza hivyo vifaa vilivyonunuliwa, ununuzi wenyewe wa vifaa. Kwa hiyo wanaomba wahusika watunze kumbukumbu na wafuate taratibu. Kinyume na hapo, TAKUKURU haitasita kuchukua hatua dhidi ya wale watakaohusika kufuja hizi fedha. Lakini naomba rai kwa watendaji wa halmashauri au wasimamizi wa fedha hizo katika mkoa wetu kuzingatia taratibu na miongozo ya matumizi ya fedha hizo. Kwenda kinyume na taratibu hizo, TAKUKURU haitasita kuchukua hatua dhidi yao. Tatu, tutaendelea kutoa elimu ya vitendo vya rushwa kwa wananchi na watumishi wa umma ili waweze kuunga mkono juhudi za serikali katika kutokomeza vitendo vya rushwa. Aidha, watumishi pia watakumbushwa kuhusu maadili ya utumishi wa umma, kutoa huduma kwa umma pasipo kuomba wala kupokea rushwa. Kwa hiyo mwananchi akiombwa, tukisha kwenda kwenye mikutano yetu tukatoa elimu, ina maana mwananchi anajua kwamba kumbe nikifanyiwa hivi nimeombwa rushwa, kwa hiyo atoe taarifa moja kwa moja. Lakini pia kupitia mikutano hiyo hiyo au semina hizo hizo wanaruhusiwa kutoa taarifa. Nne, bado tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma za ununuzi na usambazaji wa madawa na vifaa tiba katika zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali. Pia niwatake watumishi wa sekta ya afya kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi na kuwapa taarifa sahihi, na pia wajiepushe na tabia za kuficha, kuiba madawa au kununua madawa hewa. Kuna tabia ambayo imeibuka, mtu ananunua madawa hewa. Sasa tunaomba watu waache utaratibu wa kununua madawa hewa. Tano, tutaendelea kufuatilia fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Pia niwafahamishe na kuwakumbusha watendaji wote wa serikali mkoani Morogoro waweze kusimamia ili thamani ya fedha iweze kuonekana kulingana na miradi husika. Vile vile tunaendelea na uchunguzi au na chunguzi zinazohusiana na miradi yenye viashiria vya rushwa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine niwashukuru sana kwa habari ambazo katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2021 tumefanikiwa kufuatilia jumla ya miradi ya maendeleo 16 yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 125 467 831 na senti 5. Jedwali lifuatalo linaonyesha miradi iliyokaguliwa, mtaiangalia, tutawapa nakala. Kuna ukarabati wa barabara ya Tumbaku na Mazimbu, nafikiri ni wenyeji wa maeneo hayo mnafahamu. Huu mradi una thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 78 350. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Mngerengere Mvua, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, thamani yake shilingi milioni 245. Lakini kuna ujenzi wa mfereji wa maji taka huko manispaa ya Morogoro, thamani yake ni shilingi milioni 470 199 na 300. Kuna ujenzi wa tenki la maji la Nguruwa Ndege liko manispaa ya Morogoro, thamani yake shilingi milioni 699. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Sangasanga wilaya ya Kilombero, thamani yake shilingi milioni 78. Kuna vituo vya mafunzo ya wajasiriamali kata ya Kamwene wilaya ya Kilombero, thamani yake shilingi milioni 80. Kuna vituo vya mafunzo ya ujasiriamali kata ya Mwaya wilaya ya Ulanga, thamani yake shilingi milioni 60. Kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa vinne wilaya ya Ulanga, thamani yake shilingi milioni 40. Kuna ujenzi wa zahanati ya Mogohigwa wilaya ya Gairo, thamani yake ni shilingi milioni 67,124 na 331. Kuna mradi wa shamba la kitalu cha Mkonge wilaya ya Gairo, thamani yake shilingi milioni 5,560,200. Kuna ujenzi wa vituo vya mafunzo ya wajasiriamali kata ya Wami Dakawa, thamani yake shilingi 378. Lakini kuna ujenzi wa mabweni na madarasa katika shule ya sekondari Changalawe wilaya ya Mvomero, thamani yake shilingi milioni 80. Kuna ujenzi wa vituo vya mafunzo ya wajasiriamali World Resource Center kata ya Ludewa na Ulaya wilaya ya Kilosa, thamani yake shilingi 304 310 milioni 308 310. Ujenzi wa kituo cha afya Malolo wilaya ya Kilosa, hiki kiligharimu shilingi milioni 485 924. Kuna ujenzi wa matundu 8 ya choo na vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja katika shule ya shikizi ya Saramiti iko wilaya ya Malinyi, thamani yake shilingi milioni 48. Lakini kuna CCTV kamera katika kituo cha ukusanyaji wa ushuru kwenye kizuizi wilaya ya Malinyi, thamani yake shilingi milioni 5. Kwa miradi ambayo tumejaribu kufuatilia ni kama ambavyo nimeeleza hapo na ambayo kwenye jedwali mtapewa. Katika ufuatiliaji huo tumebaini uwepo wa mapungufu madogo madogo ambayo wahusika wameshauriwa kuyarekebisha na utekelezaji wa marekebisho hayo unaendelea. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Julai 2021 hadi Septemba 2021, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefanya uchambuzi wa mifumo tatu zinazohusiana na usimamizi wa uendeshaji wa mitihani katika vyuo vya kati vinavyosimamiwa na NACTE, uchambuzi mmoja kuhusiana na jumuiya ya watumiaji maji na uchambuzi mmoja katika ukusanyaji wa ushuru wa mazao. Aidha, tumefanya warsha tatu katika eneo la usimamizi wa mitihani na warsha moja katika jumuiya ya watumiaji maji. Mikakati ya vipaumbele kwa kipindi cha Oktoba 2021 hadi Disemba 2021. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha Oktoba 2021 hadi Disemba 2021 tumejiwekea mikakati ifuatayo. Kwanza, kufuatilia